Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Baada ya maisha ya dunia hii na kipindi kirefu cha kukaa barzakhi, siku watakayofufuliwa watu wanatoka makaburini na alama zao. Watakuwa watu wakitoka makaburini wanatambuliwa kwa alama zao. Kwa hiyo miongoni mwa alama za siku hiyo ni nyusoni mwao wataonekana. Wengine watatoka nyuso zao zinang'ara, ishara ya kuwa ni watu wa kheri, watu wema. Na wengine watatoka nyuso zao nyeusi za kiza, ishara ya kuwa ni watu waharibifu wabaya. Adhabu kubwa mlioahidiwa itakuja kutekelezwa yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo nyuso nyingine zitakuwa ni nyeupe na kuna nyuso nyingine zitakuwa nyeusi. Fa amma alladhina suwaddat wujuhuhum, ama wale ambao siku hiyo nyuso zao zitakuwa ni nyeusi, hii ndiyo alama yao ya utambulisho. Kwa hiyo malaika hawatosumbuka sana, ni kuwauliza tu, akafartum ba'da imanikum, nyinyi ndiyo watu mlioletewa kitabu mkaletewa mtume mukasema mmeamini, halafu mkakufuru baada ya imani yenu. Yani mlikiri imani mkajitangaza kuwa ni waumini na mkafanya baadhi ya ibada zinazoonekana. Baada ya kuondoka mitume na wale wasimamizi wa kheri, nyinyi mkafanya mnavyotaka. Ndo nyinyi kumbe ambao mliletewa kitabu mkaletewa mtume mkaelekezwa maisha mazuri ya dini yanayoyaridhia Mola wenu, halafu mkayakana mkafanya tofauti. Akafartum baada imanikum, nyinyi ndiyo mliokufuru baada ya imani yenu. Mliona imani sio kitu chenye tija, mkaelekea dunia. Fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, basi hukumu yenu kwa leo munaingia kwenye adhabu. Onjeni adhabu kwa sababu mulikufuru. Kukufuru kwenu matokeo yake ni kuingia kwenye adhabu. Watakaoondoka kwenye makaburi yao na wakashuhudiwa na alama za weusi wa nyuso, wameondoka, haikuridhiwa dini yao, japokuwa walikuwa ni watu wa dini, wamefanya makosa makubwa, dini yao ikaharibika, na matokeo yao yatakuwa ni mabaya watakaporejea. Waliyadhu billahi min dhalik. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, na ama wale ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeupe siku hiyo, fa fi rahmatillahi, hawa watakuwa kwenye rehma ya Allah, ndio walioridhiwa, waliofanya vizuri, na matokeo yao yatakuwa bora. Allahumma ja'alna minhum. Fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, hawa watakuwa katika rehma za Allah na wataishi huko kwenye rehma milele. Tilka ayatullahi, hizo ndo aya za Allah. Hivyo ndivyo anavyofafanua mambo. Natluha alaika bilhaqi, tunakusomea ewe mtume kwa haki. Yani sio maneno ya utani, si hadithi za kubuni, haya ndiyo yatakayokuwa. Wama Allahu yuridu dhulman lilalamin. Na ukisikia kuna watu wanaadhibiwa, wameahidiwa adhabu kubwa, adhabu kali, sio kwamba wanadhulumiwa. Allah hapendi dhulma kwa waja wake, hapendi dhulma kwa watu, hakusudii kuwadhulumu, lakini wanadhulumu wenyewe nafsi zao. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo ambayo Allah ametuonya nayo kwenye Suratu Tahrim aya ya 6 aliposema, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu na moto. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mulioamini, inshallah ndo tuwe sisi. Wanaitwa watu kwa sifa yao ya imani, halafu wanapewa agizo kwa sifa hiyo. Qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, yani kila mtu ajikinge mwenyewe, achukue tahadhari ye mwenyewe, akae vizuri kwenye maisha yake ya dini. Wa ahlikum, asiishie kujikinga yeye mwenyewe, aangalie na uchunga watu wake waliomlazimu, ajitahidi nao Kuwasalimisha na matokeo ya kwenda motoni. Uwezekano wa binadamu kukosea akenda mahala pabaya ni mkubwa zaidi kuliko uwezekano wa mwanadamu kupatia akenda mahala pema. Kwa hiyo kabla hayajatokea hayo matokeo, Allah anazungumza kwa lugha za wazi, na kama anavyosema haya ni haki, anaagiza watu walio katika eneo hili la mtihani na wanaohakika wanaondoka wanakokwenda sio kuzuri, wachukue tahadhari, wajikinge mapema na matokeo mabaya. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu na moto. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukae katika istikama, uhakikishe na mke wako na watoto wako, ndugu zako, wazee wako, wahakikishe mnaenda nao pamoja, muende pamoja kuishi maisha ya haki. Allah aridhike na kazi yenu, mtakapokwenda kwake muwe mmerudi salama. Kama hamkufanya hivyo, matokeo yatakuwa mabaya na ndo mtaenda huko ambako mmetahadharishwa. Waquduha nnasu walhijara, kuni za moto huo ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghilazun shidadun, watunzaji wa moto huo ni malaika wakali, mashupavu, wana nguvu. La yasuna Allaha ma amarahum, malaika hawa hawamuasi Allah kwenye lolote atakaloagiza, agizo lolote wakipewa wanatekeleza. Wayafaluna ma yu'marun, na hawafanyi nusunusu wakasema imetosha, tumechoka. Wanafanya lolote kwa ukamilifu waliloamrishwa. Wasemi basi natosha, muache kwanza, muonee huruma. Hawana hicho kitu. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ara'aita alladhina badalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qaumahum dara albawar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qararu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan kullu ibni adama khata'un.